Kuuliza, nikipeleka kesi yangu polisi, nikipeleka kesi yangu kwa ofisi ya Goya, nitaambiwa huu mfugaji wa zamani au wa sasa hivi? Kwanza mnataka tuweke wazi nini maana ya mfugaji wa zamani, kwa sababu wafugaji wote ninachotambua, hakuna mfugaji aliyosajiliwa kwa mkutano mkuu kwa wana kijiji kumpitisha. Hakuna mtu yoyote, hakuna mfugaji yoyote hapa anaoitwa wa zamani ambao tumempitisha sisi kwenye mkutano mkuu, tunamhitaji. Sasa hii kawaida ya kuweza kukaa pembeni mnaongea na wafugaji alafu mnakuja kutuletea changamoto za kucheza na akili yetu imetosha. Yaani tufikie mahala tusema tunajua. Yaani mnachokifanya mnapozungukana viongozi mnaotuongoza sisi, sisi tunajua. Sasa ifikie mahala kusema inatosha masuala ya kuburuzana sisi, ila tuwaulize mnachotaka ni nini? Kwa sababu gani mtachotaka nyinyi sisi tutafanya.
30 ya mwezi wa 12,
Naomba tusikilize jamani.
Tarehe 30 mwezi wa 12, kilichonitokea shamba wakati nikilinda mavuno yangu na familia yangu, tumekaa, hatimaye wakaja wafugaji jamii ya Wasukuma wakavamia lile eneo, wakapitisha mle shamba, wakawa wanashambulia. Sasa mimi kwa shida niliyoipata nikashindwa kuvumilia, itabidi nitetee changu. Wakanivamia jamaa wawili wa Kisukuma, wakawa wananipiga fimbo mbavuni, kupangua hivi vidole vyote hapa unavyoona havina kazi, kichwani hapa wakanichana va kunichana. Lakini baada ya kupata mawasiliano, kuna mama hapa mmoja na huyu hapa huyu mwanamume wake, baada ya kuwahi kukimbia, mimi nilipopigwa ile bakora nilipoenda chini tu nilikuwa macho yote sioni. Huyu mwanamume wake akawahi kukimbilia pale. Wakati walivyomuona huyu mwanamume wake, ikabidi wale majamii wakimbie, wakapiga simu kijijini, wakanifuata kule kwa pikipiki kunipeleka hospitali. Umeona? Lakini ile hali ikawa inaenda, lakini ikawa inanibana. Lakini mheshimiwa diwani namshukuru pia na bwana kaka Twaibu na mzee Bumbo, hawa mabwana wakanipeleka mpaka Kisarawe kupata huduma.
Naitwa Sofia Abdalla Kuko, ni mkazi wa Mitengwe, kitongoji cha Mtukula. Nimebakwa na Mang'ati, naona, lakini swala hilo limefika kwa viongozi mpaka polisi mpaka hospitali, nimekwenda kupimwa na dawa mimi nimepewa, nimekula kwa muda wa miezi 3. Umeona, nimekwenda kupelelezwa kule zaidi ya miezi kama 6, lakini hakuna uvumbuzi wote uliofanyika zaidi ya hapo. Wamejidai kusema kwamba waite wafugaji wote, lakini kawaida zao kama wanavyojua wafugaji, alotenda kitendo hamwezi mkamuona. Siku anatenda kitendo yule anasafirishwa. Wamekuja vijana wengi wa Kimasai, lakini mojawapo sikumjua mimi. Nilikopa naenda hivi, yeye kaja kinyume nyume, sikumuona. Akaja akanivamia, mimi nikapiga kelele zangu mbili. Alikopo jirani ndugu yangu, lakini alijua kwamba labda ni watoto wanaenda shamba. Amenikabua rohoni na kisu chake mkononi. Hicho kisu kimekwenda polisi, na mimi simu yangu nikachukuliwa na Masai huyu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, binafsi nikasema siwezi kujiridhisha mpaka nione matokeo, kwa sababu bila kuona matokeo nitaona ni uongo. Ndicho kilichojiri. Mwisho wa siku alikuja OCD, kaja kaweka mkutano Usaga, akasema jamani, tudumishe amani. Wakulima wana amani. Hakuna mfugaji aliyoenda kulalamika kwenye ofisi ya serikali ya kijiji wala kwenye ofisi ya kituo cha polisi. Na ndipo amana tukadumisha amani, tukaona tuendeleze kudumisha amani, tufike kwa mkuu wa wilaya. Na mwisho wa siku tukaona hapana, mbona tunaendelea kunyanyasika wakulima sisi wadogo, au tumezalaulika, hatuna pesa, au wengine wana pesa. Kulingana na hilo tukavamia ofisi ya serikali ya kijiji wakulima. Tulipovamia ofisi ya serikali ya kijiji na tukaweka na mabango na tukapaza na sauti simu zetu ndogo, tukasema hapana. Hapo ndo RPC sasa akaona kumbe huko kuna shida. Sijui alipenyezewa simu, sijui ilikuwaje, akaona huko kuna shida. Akaja RPC. Alivyokuja RPC tena kina mama walimshangilia na makofi na kumsindikiza.
Zoea na Solo Kondo ni mwenyekiti wa kijiji cha Mitengwe. Kwa kweli tatizo la wafugaji limekuwa gumzo ndani ya wakulima wa kijiji cha Mitengwe.
Kwa maana namna vile ambavyo wakulima wanavyonyanyasika huko mashambani dhidi ya mifugo. Kwa kutumia kikao cha leo cha tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza 2023 na maazimio yaliyowekwa na wakulima dhidi yetu sisi viongozi kwa kutupa siku 7 kuhakikisha kwamba tunapata majibu sahihi ya namna gani wanaweza kulima vizuri na kuendelea na mashamba yao, kwani mpaka sasa wakulima wangu ndani ya kijiji cha Mitengwe wamehasi mashamba na kupelekea kijiji sasa ndani ya siku zijazo za usoni kuelekea kuwa na njaa. Maana sehemu kubwa ya wananchi wangu wa kijiji cha Mitengwe 99% ni wakulima ambao tarajio lao na hitaji lao ni kilimo. Sasa kama leo hii mifugo imekuwa tatizo ndani ya kijiji, kwa hiyo hata sisi viongozi tumewekwa katika wakati mgumu namna ya kutatua swala hili. Hivyo tunaomba, kwa sababu mkuu wa wilaya alishafikishiwa jambo hili na baadhi ya wakulima na kamati ya wakulima, lakini ujio wake umekuwa hafifu. Na tarehe 20 mwezi wa 7 2022 ndio tumefika ofisini kwake, tukiwa mimi mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mheshimiwa diwani, lakini na hao baadhi ya wakulima. Mpaka leo bado mheshimiwa mkuu wa wilaya imekuwa ni changamoto, mara subiri sensa ishe, mara subiri hivi. Kwa hiyo imekuwa ni kama sintofahamu zidi yake, na bado heka heka za wafugaji, namna ya kupiga watu kijijini huko mashambani zinaendelea, kina mama wanabakwa huko. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna wakati mgumu. Kwa hiyo tunaomba serikali zilizo nje juu ya mamlaka yetu waje watusaidie na wasikie kilio hichi, maana siku tulizopewa siku 7 kwamba kama tutashindwa, maana watafika kwa mkuu wa mkoa kwenda kupaza sauti hii. Sasa ninaamini tayari wananchi wameshachoshwa na hali hii. Imefikia hatua mpaka tayari sisi viongozi wa vijiji, kata tunakosa kuwa na imani, wao wanakosa wananchi kuwa na imani na sisi, kuhitaji kufunga hadi maofisi wakiamini sisi hatuna msaada kwao. Kwa hiyo hii linatuzorotesha sisi katika utendaji wa kazi. Muda mwingi tunaacha kufanya shughuli zingine za kimaendeleo, tunafikiria namna gani ya kuwasaidia tu wakulima kuhusiana na mifugo inayowasibu huko mashambani. Kwa hiyo kwa kupitia media na vyombo vingine vitusikie. Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye atusikie kilio hichi, maana sisi ndio wapiga kura wake na ndio wananchi hao wanaomtegemea. Sehemu kubwa wakulima ndani ya kijiji changu wapo kwa asilimia kubwa sana.
Kwa jina naitwa Mohamed Boniface Rubondo, ni diwani wa kata hii ya Mzenga katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Leo kulikuwa na mkutano wa wakulima wa kijiji cha Mitengwe ndani ya kata ya Mzenga. Kwa kama diwani walinialika kwenye mkutano huo, mwenyekiti wa kijiji alinialika na mimi nimefika. Lakini baada ya kufika kwenye mkutano huo, wakulima sehemu kubwa walilalamikia kwamba wafugaji kwao imekuwa ni tatizo na baadhi ya mashamba mengi wameacha kulima kwa sababu ya wafugaji. Lakini wafugaji wanawapiga, wanapowapiga wale wafugaji hawakamatwi wanaofanya matukio. Lakini pale wanapoharibiwa mazao yao wanaonekana kwamba kuna baadhi ya maeneo kwao sio msaada. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wakulima wakatoa maazimio yao kwamba wametoa wiki moja wahakikishe kwamba ile jambo linakaa sawa. Ikishindikana watakwenda moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu kwa mkuu wa wilaya wameshafika, lakini wameona kwamba mkuu wa wilaya hadi leo hajafika ndani ya kijiji chao na hatima yake hawajui. Lakini RPC alikuja, lakini hadi leo bado fujo zinafanyaje, zinaendelea kubwa. Kwa hiyo wakulima wamepaza sauti yao na kiukweli hali ni mbaya. Na mimi nikiwa kama diwani wa kata hii ya Mzenga naamini kwamba watu mashamba mengi yameachwa, yamekuwa mashamba pori, kilimo hakiendelei. Na nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, ni kweli naiomba serikali ije itusaidie, mkuu wa wilaya atusikie, mkuu wa mkoa asikie, na viongozi wengine wote watusikie, waje kuwasaidia wakulima hawa sasa walime, vinginevyo mwaka huu hali ya njaa itakuwa kubwa sana. Nimetembea mashambani kote, nimeona unakuta katika unaweza kukuta zaidi ya eka 30 unakuta walima mkulima mmoja au wawili, wengi wameacha. Kwa hiyo miti imekuwa sasa mashambani, sababu kero hizo zikuanza jana wala juzi, za muda mrefu, ni kero endelevu. Kwa hiyo lengo la wakulima ni kuhakikisha kwamba wanasaidiwa na wao hasa walime, maana inaonekana wao wakulima kilio chao inaonekana wafugaji wana nguvu sana kuliko wao wakulima. Wakulima wakiomba msaada au wale wapati kwa haraka, lakini mfugaji akiharibiwa ng'ombe wake ule msaada unapatikana nini kwa haraka.